Karibu Tuzo Online.
Karibu mtazamaji na mfuatiliaji wa Tuzo Online. Kama bado hujasubscribe, hapo chini kwenye hii video utaona kuna alama nyekundu ambayo imeandikwa subscribe. Bonyeza hiyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo sisi tunakusogezea hapa. Sasa taarifa ya hivi sasa tunakusogezea kuhusu kocha mkuu wa klabu ya Simba Pablo Franco ambaye ametua nchini toka juzi kutoka Hispania na moja kwa moja ameanza majukumu yake akisaidiwa na wasaidizi wake Selemani Matola pamoja na Hitimana Thierry kwenye mazoezi ya klabu ya Simba. Leo kocha huyo Pablo Franco ameanza rasmi kukiongoza kikosi cha Simba katika mazoezi yake ya kwanza tangu ajiunge na klabu hiyo. Kocha Pablo ambaye ametua kutoka Hispania ameenda moja kwa moja na kuanza majukumu yake akisaidiwa na wasaidizi wake ambao nimekutajia Selemani Matola pamoja na Thierry Hitimana ambao wapo katika klabu hiyo ya Simba. Kikosi cha Simba kinajiandaa na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo ambao utachezwa siku ya tarehe 19 ya mwezi huu wa 11 katika uwanja wa CCM Kirumba huko mkoani Mwanza. Wachezaji ambao wapo katika kikosi cha Simba kwa hivi sasa ni wachezaji ambao walikuwa hawajaitwa kwenye timu zao za taifa kwenye mechi za kimataifa. Pablo ambaye alikuwepo katika uwanja wa Benjamin Mkapa kushuhudia mchezo wa Taifa Stars dhidi ya DRC Congo ametaja pia sababu za kuifanya kikosi cha timu ya Taifa Stars kupoteza mbele ya timu ya taifa ya Congo. Pablo amesema moja ya sababu iliyofanya timu yetu ya taifa ya Tanzania kukubali kipigo cha mabao 3-0 kutoka DRC ni kushindwa kutumia nafasi ambazo tulizitengeneza katika mchezo huo. Pablo ambaye alikuwepo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kushuhudia mchezo huo amesema kitendo cha kupoteza kwa idadi ile ya mabao kiliwapa nguvu wageni na kuwafanya wenyeji kucheza kwa presha. Raia huyo wa Hispania ameongeza kuwa Taifa Stars inacheza vizuri na ina muunganiko mzuri kuanzia nyuma hadi mbele, ila changamoto imebaki kwenye umaliziaji. Nikimnukuu kile ambacho amekiongea, anasema si matokeo mazuri kwa Tanzania na yanaumiza, lakini walicheza vizuri, walimiliki mpira na muda mrefu, shida ikawa ni kumalizia. Hilo nalo limechangia kupoteza mechi. Wapinzani waliruhusu Tanzania icheze na wao wakatumia nafasi. Aidha, Pablo amewasifu wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania kutoka katika klabu ya Simba akiwemo mlinda mlango Aishi Manula, walinzi Shomari Kapombe, Mohamed Hussein kwa kuonesha kiwango safi katika mchezo huo. Pablo anasema Aishi aliokoa mabao akiwa anatazamana na mpigaji, pia alipangua michomo kadhaa, ni kipa mzuri. Shomari na Mohamed nimeona ni wazuri kwenye kukaba na kushambulia, pia nimefurahi sana kuwaona. Anamaliza hivyo kocha mpya katika kikosi cha Simba Pablo Franco. Tuandikie maoni yako juu ya hiki ambacho amekizungumza Pablo, lakini leo akiwa ameanza rasmi majukumu yake katika klabu ya Simba. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa. Hii ni Tuzo Online, endelea kuwa nasi.